Okay. Karibu sana ndugu mtazamaji wa chaneli yetu nzuri pendwa ya Songwe Sunrise TV. Pia siku ya leo tunaendelea na hadithi kwa hawa watoto wa Songwe Sunrise Pre and Primary English Medium.
Primary School.
Kwa hiyo wana hadithi nzuri pia, karibu wasikilize uone uwezo wao walio nao. Tuna ndugu hapa, tuna mtoto wa kwanza, tunaona aweze kutuelezea hadithi alionayo. Kwanza, unaitwa nani?
My name is Frankie Gilbert.
Oh, your name is
Frankie Gilbert.
Frank Gilbert.
Yes.
Which class you are?
I am standard 5.
You are standard 5. Eh? Which story you want to narrate?
About Kaputo and his father.
Okay, about Kaputo and his father.
Father.
Kwa hiyo huyu mtoto, ndugu mtazamaji wa chaneli yetu, anaenda kutusimulia hadithi ya Kaputo na baba yake. What's going about Kaputo and his father?
Once upon a time, there is Kaputo and his father. One day, Kaputo was said, "Father, I want to go to visit my grandmother today." Father is not is say, "No, not today." I said, "Father is not here, I will go." When I walking, I seen the lion. "Help, help, help me, lion!"
Whom one said?
He say Kaputo.
Kaputo.
My father he say, "Kaputo, Kaputo, come down." He said like this. He said, I was not listen my father.
I did.
I did not listen my father. He said, my father is come and he said, "Kaputo, Kaputo, come down, my son." And I come down on the tree and I go down. And I said, "I'm sorry, Dad. Thank you for listening me."
Okay, thank you.
You well done, well done.
Congratulate him. Okay, thank you for a narration of a story, of your story. Hii story inatufundisha nini?
Tusiwe watundu.
Hii story inatufundisha nini mtoto? Wewe unatuambia unaitwa nani?
Naitwa Chris. My name is Chris.
Na hii story inatufundisha nini?
Inasema tuwe tunasikiliza wazazi wetu na tusiwe watundu.
Tusiwe watundu. Kitu kingine, kuna mwenye wazo?